Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya tukauona mwaka. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi ya Tanzania, katika jimbo la Ukonga na kata ya Zingiziwa. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Jerry Silaa ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi. Amekuwa karibu na sisi madiwani wote wa kata 13 ndani ya jimbo la Ukonga kuhakikisha tunaenda kutatua changamoto za wananchi kama ambavyo tulivyoahidi. Lakini leo tumekuja katika michezo. Hii michezo tunasema ni Kaniki Cup. Ni ndugu yetu Kaniki, amekuwa mtu muhimu sana kwetu, amekuwa kiunganishi katika jamii, kwa maana leo wananchi wanapata burudani, lakini michezo ni afya na michezo ni ajira. Hii sio nani yake ya kwanza, nafikiri ni mara ya pili anafanya haya mashindano. Lakini haya mashindano yamekuwa yana tija kwetu, yanasaidia vijana kuweza kuacha kutokwenda katika tabia ambazo sio nzuri na kuweza kufanya mazoezi. Lakini Kaniki amekuwa akitushika mkono hata katika kata, katushika mkono katika swala zima la ulinzi shirikishi. Ameweza kutuletea vifaa vikiwemo radio call, nguo kwa maana uniform kwa ajili ya askari wetu waweze kututambua. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana mdogo wangu Suleiman Kaniki kwa kazi kubwa sana anayoifanya katika kata yetu ya Zingiziwa. Amekuwa ni mtu mwema sana, ni mdau mkubwa wa maendeleo, na sio tu katika kata ya Zingiziwa. Nimemwona sehemu tofauti tofauti, Mbeya kule Chunya, amekuwa akijitoa sana. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata ya Zingiziwa, mwenyekiti wa maendeleo ya kata, nampongeza sana na namwombea heri aendelee kutushika mkono, kwa sababu kutoa ni moyo na sio utajiri, na amekuwa ana moyo mzuri wa kujitolea. Lakini kama nilivyoweza kusema, mimi ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Tukikutana na nyinyi kuna mawili matatu tunaweza kuongea. Leo hii katika kata ya Zingiziwa tumepokea mradi mkubwa sana wa DAWASA juu ya masuala mazima ya taka, tuseme kutengeneza mfumo mzuri wale wananchi ambao walikuwa wakodi gari kutoka hapa kwenda Vingunguti, tripu hii DAWASA wamekuja kutengeneza katika kata ya Zingiziwa mtaa wa Ngobedi. Binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na nimshukuru, lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Ule mradi cha kwanza utasaidia wananchi kutokutoa magari hapa kwenda ile gharama kwenda Vingunguti. Lakini cha pili utazalisha gesi. Ile gesi itaenda kutumika kwa wananchi walioko pale maeneo jirani, lakini italeta ajira. Kwa hiyo ni mradi mkubwa wenye thamani kubwa. Kwa hiyo leo tumeweza kupokea wakandarasi wamefika na tumewapa ushirikiano. Lakini tumepata mradi mkubwa wa tanki la mafuta lita milioni 2. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumeweza kupata toka zahanati mpaka kituo cha afya zaidi ya shilingi milioni 570 ndani ya kata yetu. Lakini utaona pale mbele tuna ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ujenzi mkubwa wa soko ule pale ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ujenzi wa madarasa, pochi la mama, COVID yameweza, tumefanya vizuri sana. Kwa Zingiziwa iko salama, utekelezaji wa ilani umefanyika kwa kiwango kikubwa, na hivi kesho kutwa tunapoenda katika maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tutaenda kuyasema ambayo hapa kwetu yanafanyika katika hivi viwanja.
Majina naitwa Selemani Kaniki na ndo mwanzilishi wa Kaniki Cup Chanika katika kata ya Zingiziwa. Huu ni msimu wa pili. Mwaka jana tulifanya Kaniki Cup ikiwa katika viwanja vya Zogowali, lakini yote ikiwa ndani ya Zingiziwa. Huu ni msimu wetu wa pili 2024. Tumeanza kivingine kitofauti kabisa. Tupo na Kaniki Cup ambayo inatoa huduma bure katika magonjwa. Kuna watu wanapimwa kila aina ya matatizo ili kujua afya zao, nao tumetoa bure. Nishukuru tu uongozi wa serikali, uongozi unaoongozwa katika Chanika hii pamoja na jeshi la polisi linaongozwa na OCD wetu katika kituo cha Chanika. Kwa kweli wamekuwa watu wa kutoa ushirikiano mkubwa sana. Nikikumbuka chimbuko lilikuwa tumeanza, tulianza tukiwa watu wachache sana. Tukiwa tukifanya Kaniki Cup watu wanaojitokeza ni wachache. Lakini sasa hizi Kaniki Cup imekuwa ni kuwavutia watu, kila mtu anatamani kufika, kila mtu anaitamani Kaniki Cup aweze kuiona kitu gani kinatokea. Tumekuwa ni watu wa vitu vipya kila siku.
Uwepo wa Kaniki Cup ni sehemu ya kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye michezo. Tumeona kuna goli la mama, kuna vitu kibao ametoa kama motisha na akizisaidia timu za taifa katika maeneo mbalimbali. Wewe tunaona mchango wako katika kuibua vipaji pia ambavyo vinaweza kuja kuitumikia taifa. Nini kimekusukuma?
Kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kazi nzuri sana, hasa katika michezo. Tumeona vitu vingi akivifanya katika Simba na Yanga, au timu ikienda, timu ya taifa ikienda mbali, ahadi anazozitoa na wakati anazitimiza. Na ukitaka kufuatilia Kaniki Cup, tumekuwa bega kwa bega kwa kufuatilia juhudi na kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Ukifuatia Kaniki Cup hapa nyuma anapoongea kuna bango la Mama Samia Suluhu Hassan linaonekana. Toka tunaanza Kaniki Cup huwezi kukuta inafanyika bila bango la Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa kitofauti. Tunafanya hivi kwa kuheshimu na kuona ubora na juhudi anazozifanyia nchi yetu katika upande wa michezo. Tunampenda sisi kama vijana na tunahitaji sana azidi kuwepo katika uongozi huu ili tuweze kufanya mambo mengi mazuri zaidi.
Kwenye michuano hii ya Kaniki Cup msimu huu wa pili zinashiriki timu ngapi, na pengine ungeweza kuweka wazi zawadi ambazo zinapatikana kwenye michuano hii?
Timu zinazoshiriki katika Kaniki Cup 2024 ziko timu 20. Kwa hiyo inakuwa ni ligi ambayo inaweza kwa makisio inaweza kaisa mwezi wa pili ndio tunaweza tukamaliza. Lakini mshindi wa kwanza tumeahidi kutoa ng'ombe mwenye thamani ya shilingi milioni 1.5, na wengine watapata, mshindi wa pili atapata jezi na kutakuwa kuna mbuzi. Lakini ile zawadi kubwa kabisa yuko ng'ombe hapa, ataletwa mpaka hapa ng'ombe akiwa hai. Hatuna uongo katika Kaniki Cup.
Mbali na platform ambayo umeitoa kwa wachezaji, turudi hapa kwenye kutoa huduma za afya bure, ukiwasogezea watu mtaani kabisa, nini pia kimekusukuma kufanya kujali afya za Watanzania wenzako?
Hali yetu ya kiuchumi, hasa sisi tunaokaa Chanika, si wote ambao tunalingana. Kwa kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan kwenye afya na kwa anavyoboresha, aliweza kutoa elimu bure. Ameweza vitu vingi kuvitoa bure, lakini sisi tumeamua kuangalia padogo tunapopaweza kwa muda mchache. Tumeamua kutoa afya bure, watu waje wapime, waje watoe damu, watu waje waangaliwe kama mtu ana shida ya mifupa, figo, kwenye matatizo ya moyo, matatizo ya macho, uje upate watu waweze kukupa ushauri, ujue unatumia nini, kama ni dawa uweze kupewa tiba. Hapa tunatoa bure. Tiba zote zinatoka hapa ni bure. Hii yote tunaifanya kwa sababu tuna kiongozi ambaye anajali hivi vitu na anatupenda sisi wawekezaji, kwa na sisi tunachokiona wadau kama sisi tumuunge mkono kwa kufanya vitu kama hivi.
Nyongeza yoyote kwa wakazi wa Zingiziwa?
Kwa wakazi wa Zingiziwa ni waombe, wao ni watu wa kujitoa na watu wa kutokeza sana katika mambo kama haya. Kwa mfano leo tumewapata watu wengi waliokuja kupima either typhoid, malaria, kupima magonjwa mbalimbali ya macho. Kama wangejitokeza kwa wingi, hii ingekuwa ni fursa yao kujua wana matatizo gani katika miili yao. Kwa hiyo wingi wa watu kujitokeza inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo niwaombe wakazi wa Zingiziwa na Chanika yote kwa ujumla, kwa sababu timu zilizoshiriki hapa zingine zimetoka Gongo la Mboto, zingine zimetoka Kisarawe, ni sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuja kwao inakuwa ni fursa pia ya kujua afya zao zikoje.
Kwenye eneo la afya ni kupongeze kwa kuchangia damu. Umeshawishi watu wachangie damu kwa sababu ni tatizo ambalo pengine linaweza kukukuta uwe unashindwa kujiokoa, lakini mnaokoa watu hata msiowafahamu.
Katika upande wa afya, kitengo cha damu, iko huduma hapa inatolewa katika kuchangia damu na inatolewa hiyo huduma. Tuliwaleta hapa watu kutoka Mnazi Mmoja, wako hapa na mpaka sasa hivi wana idadi ya watu wengi ambao wameshajitolea damu wenyewe wakiongozwa na jeshi la polisi hapa Chanika, wameshajitolea damu tuanzia toka asubuhi saa 4. Zoezi hilo lilikuwa linaendelea na sisi ndio tulikuwa tumefungua tukatoa damu zetu. Tunafanya hivyo kwa sababu kuna mama zetu, dada zetu wanaojifungua wanahitaji kuongezewa damu. Kuna ajali chungu nzima kila siku zinatokea, watu wanahitaji kuongezewa damu. Tumefanya hivi kwa ajili ya kujitoa. Kwa hiyo huduma ipo na mpaka sasa hivi inaendelea.